Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ibada vile.
Mm.
Alafu ule mchuzi uliowekwa katikati una nyama. Ile nyama sielewi ni nyama ya nani.
Nyama ya mtu au ya sokwe?
Nadhani itakuwa ni ya mtu, kitu kama hicho, kama ni ya mtu au ni ya sokwe au ni ya nini, sikuelewa. Lakini na sisi tulikuwa tuna njaa kupita kiasi. Akatuambia kuleni bwana, jua kwamba una njaa, lakini hicho chakula kusema ule kweli ndugu yangu
Mm.
pale mchuzi kwenye nyama pale kuna chemka hivi, lakini ukata tonge lile pale ukasema uchovye mchuzi, mchuzi wa baridi, lakini pale kwenye nyama kuna chemka hivi, unatokota pale, ukichovya huku mchuzi wa baridi, hakuna hata mmoja aliyoigusa ile nyama pale iliyokuwa imewekwa.
Eh, bwana. Eh, bwana. Unatokota ukitia
Kila mtu akiangalia anaona nyama hii hata ieleweki, nyama inachemka.
kwa hiyo mlikuwa mnachelewa mchuzi.
Tunachovya mchuzi, tunakula kweli, tulikula fresh, unaona. Basi mzee, kule nyama inatosha mzee. Kila mtu anaifagilia ile nyama, maana nyama yenyewe inachemka afu mchuzi wa baridi. Kwa hiyo tukaona haya basi, mzee akamaliza akatuombea ombea sana dua, akatuambia sikilizeni vijana, haya niliyoyafanya hapa, kesho asubuhi mnaondoka, kesho asubuhi mnaondoka, mnaona nitawakabidhi askari wangu watakupelekeni mpaka sehemu hiyo mtakapopelekwa. Mtakapofika hapo hamtakumbana na tatizo la aina yote. Huu ni msitu mkali, alafu nyie mmepotea huku mlikokuja sio mnapataka, lakini kwa sababu mnakwenda South Africa, nitakuonyesheni sehemu ambayo mtakwenda na mtavuka na hamtakutana na tatizo lolote hapa mpaka hata huko mtakapoingia, mpaka mtakapomaliza safari yenu, mtakapoishia. Mengine atakayotokea hayo ni mengine, lakini hamtakumbana na tatizo lolote la ajabu.
Ni mingine da
Kweli yule mzee kama alitupenda tu, au hata sielewi, sijui, hatujui, hata siwezi nikasema nitokea vipi, sijampatia yule jibu.
aliwachunuka yani mpaka leo jibu lake hujampatia.
Na yule mzee alikuwa anasema, bwana, mtakapofika mimi nitakuwa nawatembeleeni nyinyi mtakaa. Na kweli kila mmoja alikuwa akikaa, sometimes inaweza ukalala usingizini unamuona yule mzee ameibuka, yani unaongea naye, unafanya kitu na yule msichana yuko pembeni. Ukija kushtuka, unawahadisia wenzako, tunakwambia hata mimi juzi nimemuota. Kwa kasema yule alisema atakuwa anatutembelea. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, ni mtu mmoja ambaye hatukumuelewa, yuko kwenye kwanza anaishi peke yake na mtoto wa kike huyo, msichana mdogo mzuri, yuko porini na wambwa wengi, afu hakuna mtu hata nyumba ya jirani kwenye hilo pori, afu katikati ya msitu wa Katembe.
Aha, aha.
Basi asubuhi ilipofika kwenye saa 11 hivi, kiza baridi ni kali la ajabu.
Mm. Mlikata usiku amkulala usiku?
Hakuna aliyelala, yani kila mtu alikuwa analala kwa nini, lakini mzee alituwekea sehemu mle mle kwenye chumba kile, tukawa kila mtu analala anajiposition pale, mikeka miswala fulani, mikeka ile kawa ametuwekea pembeni.
Mm. Mm.
Mwenye kulala alilala, mwenye kushindwa kulala
Mm. Mwenyewe tena yaani unalala kisungura naita unalala.
mwenyewe kisungura, kwa sababu tulikuwa hatujiamini na hatuelewi huyu mzee vipi.
Mm.
Lakini kweli kufika asubuhi, mzee kaja akatuamsha pale, tuambia sasa haya nendeni.
Mkakabidhiwa mtu mbwa ndo walinzi wake.
Mbwa wawili walikaa mbele yetu, akatuambia mnaona, wafateni hao mpaka watakapofika sehemu, watakapoacha nini, wakirudi nyie endeleeni na safari.
Mm.
Kwa hiyo wawili walikuwa mbele, wawili walikuwa nyuma, na kweli tulikuwa tumepotea mpaka kwenda kulikuta boda, tunakuta sehemu ambao wa Mozambiki sasa tunawaona wenyewe wale wafanya biashara wanavuka, sio kule kwenye boda kabisa la kuingia nini Manguzi kutoka Mozambiki, boda la Maputo na Manguzi,
Mm. Mm.
Mhm.
Hapana. Sisi tukapitishwa kwenye nyavu sehemu moja ambayo tobo kubwa kabisa yani pale, kumbe wafanyabiashara wengi wanapita pale kweli. Umeona? Kwa hiyo tukakaa pale asubuhi asubuhi mwanga mwanga pale, mara wapita kama babu alivyotuambia, kuna mtu atapita, watu watapita, wafanyabiashara, mkiwaona wafateni nyie, basi mtakuwa mmeshaingia South Africa, itakuwa hamko tena upande wa Mozambiki.
Mm.
Kwa hiyo huko mbele pia mtajichunga mpaka mtakapofika mijini.
Mm. Mm. Kwa hiyo baada ya kufika pale yule mbwa.
Basi ikabidi mbwa wageuke warudi, wale wa mbele wakageuka na wale wa nyuma wakageuka, wakawa wanarudi huko walivyorudi, mbio wanakwenda zao.
Mm. Mm.
Sisi kabidi tufike, tuna senyenge ile ya boda zile, unaliona, unaona kabisa hili ni boda, juu minyavu ile hivi, lakini wale walikata sehemu kama tobo hivi,
Mm. Mm. Mnapita kwa chini.
unapita kwa chini. Kwa hiyo tukasubiri, wamepita wa kwanza, wamepita wa pili na mizigo yao hao wamekwenda. Basi na sisi tukafata, tukapita, tukawa tunaangalia direction wanayopita.
Mm.
Wale wamekwenda, wamekwenda mbele, sisi kabidi twende tuingie tukate kwenye misitu misitu, mara tunaona lile gari lile lenye mataa lile la nini la boda lile linapita kule kwenye njia ya boda kule, mataa makubwa yale linapita na kama mwanga linapitisha, si unajua kule linapitisha linakuja, tunaona ile hali tukasema hawa ndio boda nani wale wa kulinda mipaka, unaona.
Mm. Mm. Wa kulinda mipaka.
Kwa hiyo tujifiche. Kwa hiyo wote tukawa tumelala chini kwenye majani ya boda, yani wale wazee wakapita, unaona, kwa sababu tulikuwa tunawafuata na wale wanavyolala chini wale na biashara, na sisi naye tunalala hivyo hivyo.
Wale wanavala chini wale
Likapita likaenda, tukabidi na sisi tunyanyuke twende, tunakwenda hivyo hivyo, tunakwenda mpaka tunauona mji ule ambao ni Manguzi.
Manguzi,
Hapo tukawa tumeshaingia South Africa
South Africa, na kikosi cha watu sita kile.
na kikosi cha watu sita wote. Lakini kuingia hapo vile vile, yule ndugu yangu ile hela aliyokuwa ameimeza pale kule ilikuwa haijatoka bado, iko tumboni.
Mm.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwanza kwa sababu vyakula tunavyokula, chakula gani ambacho cha kusema yeye apate choo?
Mm. Hamna.
Hamna. Umeona?
Na ugali mnakula kwa huyo babu, mnakula kwa hofu.
Ndio ule tumekula pale kwa hofu kila kitu, na hatujapata kingine tena mpaka tunaingia Manguzi.
Mm.
Miguu yenyewe imevimba, miba ile, yani unatembea mpaka miba unakuwa umeizoea, kwa sababu uko peku, maviatu shatupa tupa.
Hata kuchoma mguu ushinga ganzi.
Kwa hiyo mwiba ule ukikuchoma unasugua. Kuna miba fulani hivi, una mbigili wanaziita zile pembe tatu inakuwepo ile yani unakuingia kabisa chap.
Natambigili kama pembe tatu zinakuwa.
Basi wewe baada ya kusema ukae utoe, unausugua chini.
Ah.
Wewe niambie, tulifika Manguzi miguu yote, kila mtu umemvimba mguu, huwezi kuamini brother.
Watoka
Tunaumwa kila mtu, kila sehemu, mwili mwenye homa, mwenye nini, yani da kama ikawa yani ndio milipuko imetulipuka.
kila sehemu walipofika South, walivyoingia ndani ya South Africa.
Tumeshaingia South Africa hapo sasa, tukawa tunatoka tunakwenda kuoga maji kule. Sasa kuna baadhi ya hela wenzetu wale waliokuwa nazo pale zile zikawa zinasaidia saidia, lakini na wenyewe pia wanajua hela tunayo, lakini iko wapi?
Mm. Kwenye benki.
Iko tumboni.
Mm.
Ikawa tunaitafuta hiyo hela na wenzetu wale pia tunaipigania wote, yani hii hela itoke, lakini hela haitoki
Eh. Ukasema au umesagika tumboni.
mpaka watu wengine wakawa wanasema huyu dogo huyu ameshainya hii hela alafu anatuletea ushenzi. Yani imani nao pia vile vile zinabadilika, kila mtu inambadilika imani
Maana hela mpaka leo itoki vipi na kuwaje kwenye benki?
isitoke tuna wiki sijui kadhaa na ngapi, yani kweli dogo sometimes anaenda choo anapata choo, lakini choo chenyewe hela haitoki, hela imeganda tumboni.
Mm. Hii.
Kasema hii kweli kazi, bora hata angeipandisha, lakini ile kitendo cha kuimeza ilienda ikagoma humo humo.
Bora hata angeipandisha. Eh.
Bwana, tumekaa pale Manguzi, tumekaa kama wiki hata tatu tunaisubiria hela, mpaka wengine wakawa wamepata dili dili, wamepata mishemishe, wakawa wanajisogeza sasa kutoka Manguzi wanajisogeza mbele mbele hapo, wengine sijui wanaenda Richards Bay, wengine sijui wanaenda vipi.
Eh? Nasubiri hela itoke. Kidogo kidogo.
Tukabaki watu hawa watatu wale wale, tukawa tumebaki.
Watatu wale wale.
Umeona? Tulikuwa wanne na balozi alikuwepo, rafiki yetu yule balozi tutoka naye nini Maputo pale.
Na balozi. Maputo. Aha.
Zali siku hiyo bwana kaenda kapata choo kwenda kule bwana kainya ile kutoka na hela yenyewe ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa dola, umeona, na some rendi kwa sababu alitupa Baksijo na Shaban na Kasimu, umeona.
Kanya.
Kwa hiyo ilikuwa ni dola na rendi ya pale pale South Africa, umeona. Kwa hiyo ikabidi kweli tukachange, tukaingia tukala, tukawa tuko vizuri kabisa, tuna uhakika hela hii inatupeleka mpaka Debeni, na hapa tutakula kwanza,
ATM katoa. Jiweke sawa kwanza.
tujiweke sawa kweli.
Mjijenge vizuri.
Tukawa kweli sisi sasa hapo mabadiliko yakawa yamebadilika, tunaonekana sasa watu kweli tunakula tunajijenga hivi, tusiingie wengine wamejisogeza hapo, wamepata tabu tena njiani tena, ushaingia South alafu unaanza kujivuta tena kitongoji vitongoji, mara wengine wapo walio ambao wameshaingia pale kama watoto wawili katika tulikuwa sita sisi, tukabaki wanne, wale wawili waliokuwa wametangulia nilikutana nao Debeni baada ya muda, wakaniambia waling'oka Richard Bay.
Wale walishindwa kuvumilia ATM kutoa. Na hakuuliza kuhusu ATM yao.
Utauliza vipi? Walikamatwa, alafu walivyokamatwa wakapelekwa mpaka Lindela. Lindela wakakaa kule Lindela, wakaja bahati nzuri na wenyewe tena wakarudishwa Mozambiki.
Walipotoka.
Boda wakaonekana hawa Mozambiki complain, wakajichanganya na wa Mozambiki, wakarudishwa Mozambiki, wakaianza safari tena kutoka Mozambiki tena upya, wakaja tena pale kwa Zulu Natali na wanakutana na mimi tayari nishakuwa mwenyeji wakati huo.
Upya.
Sasa niko pale nishakuwa mwenyeji pale kwa Zulu Natali.
Mwenyeji tuende, okay, sawa. Tuendelee sasa pale baada ya kutoka pale ATM mshatoa hela tayari, mshajijenga tayari, mnatoka sasa mnaenda wapi sasa?
ATM ishatoa hela. Sasa hapo tunapanga plani sasa ya kwenda wapi Debeni kwa Zulu Natali. Kwa sababu tulikuwa twende Johannesburg, hapana, twende beach, twende kwa Zulu Natali. Kwa hiyo tukapiga plani, ingawaje kwa Zulu wakati huo watu walikuwa bado inaogopeka ogopeka, kwa sababu sisi tumeingia kipindi kile bado vile vile utawala ulikuwa bado wa nani? Wa mzungu. Mandela alikuwa bado hajatoka.
Bado Mandela kwa jela.
Mandela alikuwa jela. Kwa hiyo pale ilikuwa sisi mjini ikiingia ikifika jioni lazima watu weusi wote mpelekwe wapi location. Kuna kukaa mjini. Utakufa tu mjini. Au labda ulale kwenye matanali, ulale sehemu za kujificha ficha sana na usitoke usiku ovyo ovyo, la sivyo itakuwa ni majanga makubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni balaa kubwa kusema kweli. Unaona? Lakini tulikuwa hakuna cha kufanya kwa sababu ni maisha, au sio? Na jinsi ilivyokuwepo ndio hivyo. Kwa hiyo
Tuishi. Unaweza kuendelea
hapana, tunaweza tukapumzika, tukafanya tena, naona kwa sababu tumeshapiga hatua kubwa mpaka tushaingia kwenye eneo la tukio tulipoishia.
tukapumzika. Aha, okay, sawa, inshallah. Kubwa sana tukio. Basi kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, ndugu zetu wadau mbalimbali, na pia msisahau kusubscribe channel yetu pia na kuweza kuchoose na kucomment pia.
Ndio.
Bado tuna story ndefu. Sasa tumeingia ndani ya South Africa. Tunataka tujue South Africa alikuwa anafanya kazi gani na alijishughulisha na kitu gani, na mpaka mwisho wa siku tutakuja kujua ndugu zake walipata ajali, walikufaje, walifanya vipi. Tutajua stori zake zote ndani ya South Africa. Sasa wameingia ndani ya South Africa wakiwa ni watu sita, na watu sita hao walikuwa wanasubiria kama wanavyojua ATM haikuweza kutoa wiki mbili tatu, lakini mwisho wa siku ATM imeweza kutoa na baada ya kuingia ndani ya South Africa. Kwa hiyo tutapata kujua zaidi story ya ndugu yetu jina Mustafa Juma Mzee, na bado story ziko ni nyingi nyingi sana.
Mustafa Juma Mzee.
Huu ni mwanzo tu wa story ya maisha ughaibuni. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza story za ndugu yetu ili tupate kujifunza vitu vingi. Ukiona kama vile pale alipotoka kule walipokutana na yule dada kwenda mpaka kwa yule mzee, Wakawa naenda kama mazombi, hawajui kitachotokea, lakini wao wenyewe katika nafsi yao washakata tamaa kwamba sisi ni watu wa kufa, ni kufa tu. Tunapotoka ni mbali na tunapokwenda tupajui, na tushachukuliwa hivi inavyokuwa na iwe tu. Na mwisho wa siku akajikuta ameingia sehemu, wakapewa chakula, chakula chenyewe kama hivi tunavyokijua, nyama haijulikani nyama ni nini, mchuzi ni wa moto, kichova ni wa baridi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimbwanga amekutana navyo ni vingi. Ukija nyuma tena kule kule unakuta navyo vimbwanga ambavyo vya kuingia kwenye kambi ya waasi na kutumikiwa, kuweza kuvalishwa mavazi ya kiasi, kwenda kuiba sehemu, vitu kama hivyo, vitu ambavyo walipitia njia nyingi, na bila kumsahau yule ndugu yetu ambao mwingine alienda kuchukua kuni na akapata kupigwa bomu na mwisho wa siku akasambaratika. Kwa hiyo tumuombeni dua pia na ule ndugu yetu ambaye alifariki na bomu, Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi na ampe Firdausi na ampe anachostahiki inshallah.
Amin. Amin.
Lakini kwa sisi ambao tunasikiliza stori za maisha ughaibuni, tuendelee kusubscribe na tuendelee kukuza kipindi chetu cha maisha ughaibuni ili kiweze kukua kikubwa. Hichi ni kipindi tumeanza mwanzo, na lengo letu ni kuelimisha jamii, lengo letu ni kuwahabarisha ndugu zetu ambao wanasafiri kwenda South Africa au kwenda nchi yoyote kwamba wajichunge na machungo ya maswala ya madawa ya kulevya, wajichunge na vitu mbalimbali, vikundi, yani vitu ambavyo havimpendezi Mungu, havimpendezi mzazi wako, havikupendezi wewe mwenyewe, basi jaribu kuepuka navyo ili usiweze kuingia kwenye masuala kama hayo ya uraibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hicho tu, hatuna cha kuendelea zaidi. Muda umetaradad na tunasema kwaherini. Mwanzo wa kipindi, wanasema mwisho wa kipindi ndo mwanzo wa kipindi chengine.
Mwanzo wa kipindi
Kwa hiyo bado tuko na huyu, kama tunavyojua tunazidi kumwaga moto, tuko na Raskajiole kama kawaida.
ndiyo.
Huyu ni rafiki pia wa Raskajiole ambaye mzee wa maisha ughaibuni. Kwa hiyo kwa leo kwa hapa hatuna la ziada. Inshallah, shukran sana. Mwenyezi Mungu abariki. Bye bye, tuonane siku nyingine.